Karibuni sana. Asante.
Hiyo ni Kiganda nimeibia. Nimesema vizuri ama nimekosea? Hapo sawa. Nilikwambia kukuwa MC najulikana kama MC Mike, eh? Lakini nakwambia mambo ni teke teke. Wapi Kipchirchir?
Pray son, pray son, so me have a pray son.
Aya.
Me know me papa can push a new thing.
Aya,
Me pray son, so me have a pray son.
Ati?
Pray son, have a pray son.
Twende basi.
Me know me papa go and push a new thing.
DJ. Hapo sawa. Haya, tunaendelea.
MC Mike, wakaaji wote, wageni, Omar, Chebet, ningependa kuwashukuru sana. Asanteni kwa kukuja hapa. Ningependa kuwakaribisha tena na kusema tumepata msichana mzuri. Chebet tumesoma na yeye. Na asanteni sana vile Bwana Biwott amesema. Tutakuja tu huko, tutakuja kumreplace yeye hapa nyumbani. Tunakuja tu. Tumeona hapa, tumekuwa tu hapa tukiangalia na tumeona moja. So asanteni sana vijana wa Bikwen, tumepewa opportunity to make sure tumeenda huko, si ni hivyo? Vijana, si ni hivyo? Haya, sawa. So asanteni, mkaribishwe nyumbani. Bado tunaendelea na sherehe, tuko tu hapa. Haya, asante sana.
Wanasema ukiona mwanaume ana bidii, ninyongee hiyo mic na nipigia feedback. Bwana Moses. Moses. Wapi Moses? Tunaenda teke teke. Nimeandikiwa tu Moses ambaye alishika amri 10 za Mungu. Si ndivyo? Hii Moses ni mtu Aya. Hii ni handshake. Kanyagia hapo DJ. Moses anasema pendi mambo mingi. Handshake ya kufurahisha Omar na Chebet. Chebet, umesikia mafunzo yote na Omar? Mwache ama pepo mengine asiyewaingilia, au sio? Moses, sekunde 50 peke yake, bado kuna safari ndefu bana.
Nataka niseme asante. Nataka tu niambie Chebet, vile Richard amesema, amenena ukweli. Ukienda huko utii sheria huko, utii sheria huko na ufanye kazi yako, na ukipata watoto wako uchunge, usomesha hawa na ulishe hawa, ulishe vizuri, asishikwe na njaa. Kwa hivyo Chebet nasema usomeshe, sababu kama ungesoma.
Hapo vipi? Hapo vipi? Ai, watu wa Bikweni unajua nashangaa, huyu jamaa ameongea sana, amekula nini? Mimi hunywa maji peke yake. Hii mwili inatengenezwa na maji, au vipi pastor? Na neno la Mungu. Maulana pia tunamshukuru, au sio? Hapa sasa ningependa kuja upande wa Cap Sunday, niite Bwana Sulemani aongee speech kidogo, eh? Juu ningeleta mzee award lakini amefurahi sana. Atashindwa jambo. Atashindwa jambo. Siku njema kwake.
Hamjambo wote. Jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukusanyika hapa kusherekea kumsanya Omar na Chebet. Nachukua fursa hii kuwapongeza hao wawili kwa kutujumuisha hapa, na maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu ni awajalie their union iwe ni yenye baraka ya aina yoyote, na Mwenyezi Mungu awaepushe na balaa ya aina yoyote. Jambo la pili, nawashukuru tena watu wa hapa tena kwa kutukaribisha kwa moyo mkunjufu. Tumefurahi tangu tulipoingia, tulikaribishwa vizuri sana, na hata sasa tukienda Eldoret tulikuwa tukiangalia mbele, lakini sasa tukifika upande huu wa Torongo tutakuwa tukiturn left kuangalia, tukijua kwamba tumekaribishwa hapa kwa heshima na tumepewa zawadi kwa taadhima. Mwisho kabisa, dua yetu kama familia ni kuwapongeza Omar na Chebet, na sisi kama familia tunaombea heri yeyote ile ambayo inapatikana ndani ya ndoa. Ndoa yenu iwe ni ya upendo na kuhurumiana katika hiyo ndoa yenu.
Ikuwe ni ya muda mfupi, ikuwe ni lifetime
Na lifetime union, mmoja wenu akiondoka basi ndio iwe ndio mwisho wa hiyo ndoa. Kwa hivyo tumeshukuru sana watu wa hapa, asanteni sana na Mungu awabariki wote.
Wapi makofi yake? Na tunacheza na masaa, si ndio? Hapa ningependa kumuita Hussein. Hussein. Chap chap kijana DJ ungekuwa umetutupia tupia kakitu hapo. Unaona vipi?
Yeah. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia sote kufika hapa. Kwa majina Hussein Ibrahim Ali. Wakati nilipozaliwa nadhani kulikuwa na mtu mwingine, huyo mtu akaitwa Omar. Sasa Omar ndiye ananifuata kabisa kabisa. Omar alinielezea mambo ya sherehe yake nikiwa nje kidogo, akaniambia lazima niwe. Na nikaambia Omar hata kama nikutembea nitakuja pole pole, baada ya mwaka moja nitafika. Nashukuru Mungu leo tuko na Omar. Bwana Omar na bibi yetu Chebet, kwa kweli kabisa nawashukuru wazazi wetu waliotupa na wazazi wetu waliotupa na kutuzalia Chebet, mama na baba waliozaa Omar. Naomba Mungu awalipe sana sana na sana. Bibi yetu Chebet, Chebet karibu nyumbani. Mimi nikiona Chebet na Omar nilikuwa nadhani ni mchezo. Mpaka nikauliza mimi mwenyewe, nikauliza Omar, unamaanisha chenye unafanya ama ni tu? Omar akaniambia toa tu, na maanisha chenye nafanya. Omar, asante sana. Kuna mtu anaitwa Time, na huyo mtu kwa kawaida huwezi ukatosheka na yeye. Tabia mbaya inakuaga kama walimu. Walimu na wanasiasa huwa wanaongea na kuongea na kuongea. Sijasahau wahubiri, tuko watu watatu. Sasa labda niliingia kwa ile maneno ya walimu, ndio sasa napenda kuongea sana. Lakini wacha Mungu aliyetuweza kutoka penye tulitoka, na Mungu aliyetuongoza sote tukapanga sherehe kama hii, aendelee kuwa nasi na atusaidie tuishi milele tukiwa tunamuogopa Mwenyezi Mungu. La mwisho kabisa, hebu angalia aliyeketi karibu na wewe. Wewe geuka tu right uone aliyeketi side yako, na ugeuke left. Kama mimi nimegeuka nikaona MC na MC akaniona. Ukimuona jua anakutakia mazuri. Kama si mazuri hangeketi karibu na wewe. Asante.
Wapi makofi yake? Hey, umesikia hiyo mafumbo hayo, si ndio? Watu wa Bigweni leo mnashangaa. Naona kila mtu ananiangalia akismile. Si hata mpige makofi. Mnafanya ni kazi kuwe ngumu Chebet. Hao watu hawajaiona vitu kama hii. Hawajaiona, oh, ni jina ya Omar ndio imewatisha. Unaona vile Omar ana smile, nafikiria umewajoin. Niliamua ukikuja Baringo, ukitaka kujua Mgale original, anaweka meno nje reflector. Yaani kuonesha ana furaha. Hey, kweli Omar umeingia hapo. Chebet kazi mzuri sana. Ningependa kumuita Miss Tabitha Limo. Tabitha Limo DJ. Wekeko hiyo kitu.
Oh yeah.
Hey, haya wewe. Unaonaje? Anaitwa Limo. Hey. DJ. Unaona Limo vile amechangamka? Wapi makofi yake bana?
Kabyugoi, Bwana asifiwe.
Asifiwe. Watu wa Ravine, nasikiaje?
Lazima muimbe bwana. Ni siku ya hawa. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kushukuru Mungu kwa kuweza kuniwezesha nifike hapa kwa ajili ya furaha na kuja kuchukua sherehe. Kama mwai tunasema asante. Naongea kwa niaba ya wamama. Sisi wamama kutoka Ravine tumefurahi. Ndio unaona nimeimba, nimefurahia mtoto wetu Chebet. Tunataka kusema ya kwamba karibu Ravine. Hii familia tumekaa na hawa kwa muda. Omar amekuwa mwanafunzi wangu katika primary school na ninashukuru hiyo meno unaona, na nimeona hata yako urobotistoleye, pigia hawa makofi. So nataka kusema karibu, karibu kabisa. Hatuna cha kusema, tunasema tu Mungu awabariki. Karibu kwetu, karibu kabisa. Nataka ita mtu mmoja tu haraka. Madam, hebu kuja, lete haraka. Lete nini wimbo moja. Kuja Madam Saktoi. Madam Saktoi, sisi ni just hapa 1 minute.
Tunacheza na masaa. 1 minute.
1 minute. Akuje tu.
DJ.
Madam, please. We are not kimbia haraka.
DJ shikilia. Mumeomba mchangamkeni. Masaa.
Just a minute.
Ameomba, tumekubali mami.
Yes. Ni wetu, hao watoto ni wetu.
Yes.
Haya, 1 minute. Jehova,
DJ 1.
Okay, Bwana asifiwe. Watu ya Bikwen, Bwana asifiwe. Mumekaa mjachangamka. Na nyinyi hamsikii baridi, sisi tunasikia. Sasa siku ya leo mimi nikiwa mwalimu wa Omari na Mrs. Limo tumefurahi siku ya leo kijana wetu amepata mke, kwa sababu ni kitu ya maana na ni kitu nzuri. Hata Biblia inasema Omari, we are happy. Chebet, karibu. The family of Famililo, we are welcoming you dearly. Welcome.
Wapi makofi? Ungeniambia ni teacher Omar. Kumbe ndio Omar alishtuka, hakuwa anataka kufundisha hesabu. Unajua ukitaka kujua mwanaume anaogopa masomo, weka hesabu. Lakini si ya pesa, hii hesabu tu ya kuandika. Hapo sawa. Sasa huyu ni rafiki yangu mkubwa, sijui nimuite ama tu ninyamaze. Nimtaje ama nisimtaje? Nimtaje ama nisimtaje? Sijasikia kelele watu wa Bigwe. Nimtaje ama nisimtaje? Ama mjashiba we. Jacob, ile mbuzi umechinja, hawa watu nasikia hawajakula vizuri. Anyway, wacha tuache maneno. Ningependa kumkaribisha Bwana Josephat Kigen. Unasikia vile nimekuta Tot Kigen. Karibu. Ama niongee kama ile kichana yetu ya huo. Karibu. Na wazee mnapeleka shingo hivi. Kigen lazima ukuje na swag. Wewe ni digital. Ure uro. Ure uro. Ure uro. Ure uro. Hapo sawa DJ.
Ama wageni wetu wa siku hii ya leo, Omar na Chebet, na watu ya Bikwen, naitwa watu katikati. Nataka nichukue fursa hii kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa kwamba tumeweza kufika hapa kwa sherehe ya vijana wawili Omar na Chebet. Omar na Chebet ni watu nawajua vizuri. Walipoingia Walipoingia kidato cha kwanza, Omar aliingia shule ile nilikuwa, na baada ya wiki mbili akahama, whatever you call it, you understand, si ndio? Akasonga akaenda shule nyingine. Chebet tukaendelea na yeye kutoka form 1 mpaka form 4. Msichana mzuri sana kwa Kiingereza, nilikuwa namfundisha Kiingereza akatoka na B star, B plus, yeah. Very good English. Nikimleta hapa azungumze ile Kiingereza nimemfundisha, hakuna Kiingereza ngine anajua na kushinda ile nimemfundisha, na akiongea ni Kiingereza changu. Akikuja hapa aongea, mtaamini, mnaweza fikiri ni mtu amekuwa America na hajakuwa America. So najivunia, you are a true replica and epitome of what I taught, and you are a true reflection of my teachings, and I'm proud of you. Likewise to Daktari to be Omar. Unajua, simama Omar. Let me take this opportunity. Kuja hapa mbele kidogo. Simama hapo. Bichu baba bikwen kijana andani nokokochi lakweng'wong ko daktarinde ninyoi biik angele tomo kemwowo ko korotwechu kokosumbuanech oni mokonyoru sasa Chebet ko kakonyoru chi nebo maana eng gai. Thank you so much, daktari. Watu wengi hawakuwa wamemjua. Alengobwati ale ni kichwara chwara na kakinamen town yo. Hii hapana mtu chwara chwara. Simama tena. Nyota yu. Hii hapana mtu chwara chwara. Mi vitamin. Mi vitamin somani. Ingele tawa kaspi bata ungele ni bi chokora. Hapa hakuna chokora hapa. Hii ni kitu ya maana. Kaa chini. Thank you so much. Chebet, kuja mbele hapo kidogo. Haya, simama hapo. Na mtu akikuangalia vile ulikuja ukamweza, sijui.
Mtu akikuangalia. Wapi kelele?
Nakwambia hii, I'm telling you this because of the following reasons. That lady is very beautiful. You are also handsome. Isn't it? There is nothing that you will not get in her that you will look outside than what she will give you. For you to look outside, it is when you decide to go against what she wants. Get me right?
Utachapwa.
Kesho nisikie ujinga. Na wewe pia, mimi nikaomba ruhusa nikuje mpaka hapa, alafu kesho uanze ujinga, utaniambia.
Hapo vipi? Haya.
Una daktari kwa nyumba, kwani kitu gani ingine unataka? Kama ni Mercedes si ataleta? Kama ni nyumba ya ghorofa si atapata? Kuridhika na mapenzi ile atakupea, nawe pia umpatie mapenzi na kila kitu itatosha. Climax itafika unless haujui.
Kiswahili hicho mwakielewa, si ndio?
Read between the line, mistari naangusha, msome between up. Sawa? Hapana kwangaro, wachana na kwangaro. Kaa chini, nimalizie hivi. Lazima nipewe, mimi ni msomi.
Nimekubali teacher. Najua naweza nichapa, lakini hayo mafunzo ni mazuri sana, si ndio? Tumeongezea dakika moja tu.
Ya kwanza, kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa ajili ya Omar na Chebet. Na Omar na Chebet ni nini imewatuleta hapa? Ni mapenzi. Si ndio? Ni nini imewasikanisha? Mapenzi. Na hiyo mapenzi lazima muiendeleshe mpaka God decide otherwise. Isn't it? Yes. Na katika hiyo mapenzi, wazazi ya Chebet, sikikab Chebet ak chebo kap Omar, hebu simameni tu pahali muko symbolically. Mzee, naona umefurahi sana. Wapi baba? Kuja hapo mbele kidogo. Mama, unakosa. Lazima I must give you the testimony. Oro, amecha amwa kuni. Kai, kama nino. Ngoto mi kiy nechome, mami kiy nesire lakchech, chame lakchech. Chame lakchech. Ako kinen koi kakekochi lakwanino mokokochi, kwo koname kuyu kaochom aname. Ameche akane. Otestai eng vile huyu mtoto amekuja, mpatieni mapenzi na mshike kama mtoto wenu, na maneno zingine ziachwe kando.
Naye nyinyi pia miono.
Sisters and brothers, Omar will decide what he wants. Nyinyi wengine mnaenda tu na kuwapatia heshima zake.
Kuwasaidia.
Mnanielewa hivyo? Omar, siku doubt. Thank you. Kaa chini. I don't doubt you. You are a good, quiet, responsible young man who is a daktari. Endelea hivyo na usibadilike. Kile unaelewa, you've gotten one of the most beautiful girls around.
Umesikia hiyo rusungu? Girls around. Niliwaambia nyinyi. Ai bwana Kigen, usiendelee kizungu sana.
Ya mwisho, kitu ya maana, nataka wazazi wasikie, both parents. Omar ni Muislamu, Chebet ni Mkristo. Mnanielewa? Na nitasema kama authority wetu, ndugu yangu ameoa Muislamu. Mnanielewa? Na hakuna kitu imebadilisha. Mama, baba, Omar ataamua. Na Omar isikikue kitu kubwa sana. Bora mnapendana. Religion haijalishi. Wakati wa kuhukumiwa, hukumiwi na bibi yako, ni vitendo yake na vile anafikiria. Mambo ya religion, ikiwa atasema nataka kubaki kama Mkristo, usijali. Na lazima ulikuwa unajua ulipokuwa unaenea kumpenda yeye ni Mkristo, sio kwamba hukukuwa unajua. So usije ukamlazimishe hafanye kitu roho yake ndani, kwa vile nakuogopa vile we ni mume, asije kufanya for the sake. Unanielewa? What I know, give her that democratic of worship and also her to give you democratic of worship. Unanielewa? I'll give you a living example and I'll quote Mzee Abdul Ndravin. Unaona vile watoto wao wamefaulu? Yeye ni Muislamu na ule tuachana mambo mingi. Masomo ndio kitu ya maana na kulea wale watoto. Unanielewa? Watoto wanapozaliwa sio hawajui ni nini, ni mapenzi ndio hiyo watoto. Unanielewa? That is what I wanted to tell you. Finally, masomo, pongezi. Hapa sisi wote ongena msoma ne agenda ne tai. Nanielewa? Tuweke masomo mbele kwa watoto wenu. Otherwise, kitu ya mwisho tena kabla sijamaliza, siku hizi vijana mnaitwa X Factor. Mumezidi na mapenzi ya hasira na mapenzi ya kukata na shoka na kuvunja na shoka. Mnanielewa? Kukata na shoka na kuvunja na mimi mapenzi ya kukata na shoka na kuvunja na shoka, no. Mtoto ya mtu kama unaona akutosheleshi, pack pole pole, tuma, tafuta kwa address, rudisha mtoto ya watu salim salim. Usikate shoka mtoto ya mtu. Nasikia? Nawe pia Chebet, usikate shoka kijana ya mtu. Na wewe usikate shoka msichana ya mtu. Kile inawapaswa kuwawekanisha katikati ni mapenzi. Ukifika nasema hi, how's been the day? Thanks darling. Thank you darling. Say those words, it is everything. Is that okay? And then vile unacheka, vile una kicheko, wacha soundtrack ya mapenzi yenu, soundtrack ya mapenzi yenu. Soundtrack is a song that is used in a film. Let soundtrack of your love be laughter. Let soundtrack of your love be what? Laughter. Laughter reduces the stress and depressions. Nasikia Chebet, since you have a killing smile, continue with that smile. Finally, in argument, there is no winner, there is no loser. All of you are partners. Don't ever dare, I must win or lose. You are all partners. Thanks, be blessed, have a best.
Asante sana. Wapi makofi yake? Ah, bado. Kigen. Kumbe hata mimi ningesomea Kamelilo. Hii kizungu tungekanyaka. Oh. Nimeshukuru sana. Kia maneno. Maneno iko sawa. Chebet. Omar. Sisi kazi yetu ni kuwa tu witness, washahidi tu. Kazi ni kwe? Kazi ni wapi kwa kina Chebet na Omar, si ndio? Haya, na tusiwatenganishe. Unajua pia wengine wanangoja hapa wanaanza maneno.
Tafadhali wacha wakae na mambo ya wacha wao wa mwisho upande hii, na nataka tafadhali Kige nimempa heshima kwa sababu ni mwalimu wao, na pia hiyo message alikuwa anatupa wengi wajapeana. Zamzam dadake, si ndio? Anaitwa Zamzam mama. Kuja nayo ile naonanga mkienda mserego hivi. Kama uji hivyo basi. Aya. Sisa kilabu. DJ. Sekunde tu 50. Tunataka tuite watu wawili wa mwisho, tuende kwenye pastor pia. Neno inatungoja, si ndio? Alafu pia muda inakimbia. Haya.
Asante sana Bwana MC, wageni waheshimiwa, Kapsande na Kabyugoi, habari ya jioni. Jinsi ambavyo mmeambiwa, mimi naitwa Zamzam Ibrahim, dadake mkubwa Omar. Omar kwetu ni Towe, kijana Towe. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana kwamba ametuwezesha tukafika mahali hapa na mmetukaribisha, tunasema ni asante sana. Kwa hivyo jambo la muhimu sana, unajua mimi Chebet tumetoka na yeye pia mbali. She was my student. Mimi nilikuwa mwalimu wake 2007 na part of 2008 akiwa Kamelilo Day. Nakumbuka nikimfundisha CRE, walikuwa classmate na Omar. Na kila mara ningeweza kuambia mwenye atapata 90 nitampatia 100 shilling. Chebet angesoma usiku na mchana na Omar wakishindana. Mimi sikuwa naelewa labda kenye kitakuja kutokezea baadaye. Kumbe leo tumefika hapa sasa naelewa zaidi. Lakini nashukuru Mungu sana, walikuwa wanafunzi wenye heshima, wanafunzi wenye bidii sana. Jambo kubwa sana ambalo ningemwambia mrembo wetu ambaye nitasema ni mrembo wangu Chebet, tumetoka mbali, na jambo ambalo naamini ni kwamba tunaenda mbali anti. Mimi kama Zamzam, kama wifi, na kukaribisha sana nyumbani. Karibu sana nyumbani, ni mahali pazuri, kuja ujenge kwako, kuja utafute mtu ambaye kama kuna rafiki wa kuleta karibu sana na we, awe rafiki wa kukusaidia nyumba yako ijengeke, sio nyumba yako ibomolewe. Kwa hivyo unakaribishwa sana sana nyumbani. Wewe ni msichana ambaye sasa kwangu ni wifi mwenye heshima, wewe ni wifi ambaye una bidii. Tumeona bidii yako tangu kitambo. Nimeona tangu nikiwa mwalimu wako, na nikisimama hapa I'm so confident that we've gotten the right person. Kwa hivyo karibu sana nyumbani Chebet, umekaribishwa sana, tunakupenda sana. Wewe ni wifi wetu, wewe ni shemeji ya wengine, wewe ni daughter in law ya wazazi wetu. Karibu sana nyumbani. Mimi nakukaribisha sana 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 sana. Wazazi wa Chebet, asanteni sana kwa kutupatia mrembo. Sincerely speaking, tunampenda na ndio maana tumefika leo. Nimetoka Kabarnet na nikasema wacha nisikose sherehe ya kwenda kutuletea mrembo wetu. Kwa hivyo tumesema asante sana familia hii, mbarikiwe sana, na naamini pia familia yangu inakaribisha sana Chebet. Mbarikiwe sana.
Wapi makofi yake? Haya, tunamalizia malizia kwenye speeches za. Tukimalizia, kuna mzee wote wa kijiji? Nakupa sekunde 2 kufika hapa. Hakuna. Ningependa kumleta Bwana Joshua Cheruiyot akilishe machief, si ndio? Huyu ni mzee wetu wa nguvu, DJ. DJ. Aya. Aya. DJ Kanyonge.
Okay, Bwana asifiwe. Pande huu Bwana asifiwe. Kwa sababu ya saa, mtaniruhusu tu niseme mawili. Kwanza mniruhusu niseme kwa ndugu yangu Omar na baba yake Omar, ndugu yake Omar, mama yake Omar, baba yake Omar na wandugu zake wote. Na vile vile niseme moja tu kwa ajili ya wakati wa Kamelilo.
Kwa kazi nzuri Mwenyezi Mungu amefanya. Alafu baadaye nitamwambia Chebet moja tu. Kwanza, Bwana Omar, mimi nasimama hapa kwa sababu ya bidii yako, kwa sababu ya heshima yako. Mimi najua wakati mlikuja pamoja na mama kule kwetu Kamelilo, ninyi mlikuwa watoto wadogo sana, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa vile Kigen amesema mama yenu anapenda masomo sana na mama yenu anawapenda sana pamoja na mzee, mlikuja, wazazi wenu hawakuwa na chochote, walimu wa Kamelilo waliwakaribisha, na sisi leo tukiwa wakaaji wa Kamelilo, we want to thank God so much kwamba mliweza kusoma na bidii, sisi tukifanya harambee nyingi kwa ajili yenu. Leo tumekuja Omar kusindikisha wewe kupata mchumba wako. Asante sana. Dada wetu Chebet, dada wetu Chebet, I call you dada wetu Chebet because you have chosen the right man. Kigen amesema mambo yote, and I want to thank you so much because you are now coming to Ravine. Leo mimi ingawaje ni retired chief, tumeongezwa sisi kama jamii ya Kamelilo tukienda kupiga kura the year 2022, tunajua tuna moja wetu ametukaribisha, ameunga pamoja na sisi na tutakuwa na moja kwa hiyo siku. Kwa hivyo karibu sana mtoto wetu, tutakuwa pamoja na wewe. Mwisho, Bwana Richard and kongoi missing amu kaimwa ng'alek iman cheechen. Biikab Bikwen kongoi amu bondoni. Kikimi ak bondoni makokas mokimi Baringo High School ko kiketebi tugul. Olo kibo ui kolecho ara we kawe eng Robin ini karmecheng'u akot kabungui eng olo si akanyo Robin amuchi akot yo kimi ak lagok kebwa keyum eng Robin. So siris ngoimenchech kele ara kinyorchini ano karit nekibendi Ravine. Kois kikosulda anyun ng'olyondonoe ko akot akwek karon yobwa komakakonyor bondoni kabungui komanyo ketebi tugul. So amache awekun kongoi Richard amu kikiyai kasit tugul kuno. Otherwise watu ya Kamelilo, watu ya Bikwen, thank you so much. Mimi nashukuru sana. I want to say what Nyayo said one day, a young man. Amache kokas chitugul ni. The retired president, the second retired president of this country said something one day, that sisi watu wazima tutasema tutapenda mambo ya ukabila, lakini akasema vijana hawajui ukabila. Na leo tumekuja kushuhudia mambo ya vijana kutojua ukabila. Omar ni Mnubi, Chebet ni Mkalenjin, na wote wamefanya nini? Wameshikana. Kwa hivyo yale Nyayo alisema ni kweli. Mungu awabariki Chebet, awabariki Omar, mmetukutanisha. Thank you so much. Mungu atubariki. Thank you.
Hapa sasa ndio tunafika mahali tunataka kila mmoja tulie tuli. Ningependa kumuita Lost and Found, eh? Hapa kuna kibeti, sijui niuze ama nitasemaje. Nani ampoteza? Haya, utapata pale kwenye DJ, si ndio? Ukiona mwenye kibeti hatuwezi fungua ndani, maanake ni ya wanawake. Unajua sheria inakataa mwanaume kufungua kibeti. Inaweza wekwa ndani bure. Niekee hapo. Tukimaliza sermon tunaingia kwenye keki.
Makuu umeyatenda Jehova, hakika tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu.
Kwa hivyo wageni wa heshima wa siku ya leo, Omar Ibrahim na dada wetu mpendwa Ann Chebet, wazazi wa pande zote mbili, wazee kwa vijana, wasichana kwa wamama na watoto wetu wadogo ambao wako kwa sherehe ya siku ya leo, ningependa kuwasalimieni nyote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Leo ni siku ya furaha na nimeona ya kwamba kila mtu ambaye ameweza kusimama hapa ameweza kudhihirisha ile furaha ambayo tuko nayo kwa siku ya leo kwa sababu ya kufurahia sherehe ya Omar pamoja na dada yetu Ann. Kabla sijasema mambo mengi, ningeomba Omar asimame na dada wetu asimame pia. Simameni tu kwa heshima. Na nataka mkutano wampigie makofi wote hawa wawili. Pigia hawa makofi. Asanteni. Kwa nini nimesema hivyo? Mimi nikiwa mchungaji nimeona ni heshima kubwa ambayo kijana huyu na msichana huyu aliye mbele yetu wamedhihirisha kwa kijiji hiki chetu cha Bikwen. Heshima kwanza ya wazazi. Omar, I want to congratulate you because of that respect ya kwamba hukuchukua Chebet tu barabarani na ukaenda naye. Na nataka kucongratulate pia Chebet kwa sababu hakumpata Omar na kumwambia tuende tu. Ukitupa macho siku ya leo, hakuna mtu aliyetualika kwa sherehe ya siku ya leo isipokuwa ninyi wawili. When you see this congregation gathered here today, it is not because of parents, it is not because of your friends, lakini kwa sababu yako wewe Omar pamoja na dada wetu Chebet. Kwa hivyo ninawapea heshima hiyo na ninasema mubarikiwe sana. La pili, Omar, ninasimama nikiwa mchungaji na nataka kuongezea yale wazee wamesema juu ya dada yetu.
Ni kwa sababu huyu msichana
Ameweka kwamba huyu msichana ameweka heshima pia ya kanisa, vile ambavyo umesikia, kwa sababu amekuwa kijana yetu hapa kanisani kwetu na ameweka utakatifu, na tunashukuru yeye kwa tabia yake ambaye ameweza kudhihirisha, na si kanisa tu, hata kwa kijiji chetu ndio unaona umati huu wamekusanyika wakuje washuhudie sherehe yake ya mwisho hapa nyumbani, ili akipeanwa aende kushiriki wengine. Kwa hivyo ninashukuru Mungu na nataka kukuambia ya kwamba umepata msichana mzuri ambaye amejitunza vizuri na amekuwa msichana ambaye ameweka utumishi pia katika nyumba ya Mungu, kwa sababu mara nyingi tumekaa pamoja na ameendelea kutumika katika nyumba ya Mungu. Lakini kwa sababu ya saa, nataka tu nisome neno la Mungu ambalo nitanena maneno machache kwa sababu mengi yamenenwa. Ninaweka tu msingi ya neno ili tuweze kumaliza. Yake 18 nitasoma Biblia ambapo Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyisha kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamlete Akamletea Adamu ili aone ataitwaje. Kila kiumbe hai jina aliloita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila wanyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini haukuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahala pake, na ule ubavu alioitwaa katika Adam, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamlete kwa Adam. Adam akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili moja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Na Biblia inasema vizuri ya kwamba lakini baadaye Mungu akaona upweke ambao ulikuwa kwa mwanadamu aliyeumbwa wa kwanza ambaye anaitwa Adamu. Naye Mungu akasema si vyema huyu mtu hawe peke yake. Maana Mungu aliona upweke wake wakati ambapo alimpea jukumu ya kupea majina wanyama, wa ndege wa angani, ili awataje majina, na majina yote aliyompea Adamu ikawa ndilo jina lake mpaka leo. Lakini baadaye Mungu akaona ni vizuri huyu mtu awe na msaidizi wake wa kumsaidia. Omar, leo kiini cha kusanyiko ya siku ya leo ni upendo wenu. Kumaanisha ulikuwa na upweke huo ambao Biblia inataja, na ikafika mahali ukasema nitahitaji mtu wa kunisaidia. Na baada ya kutupa macho mahali ambapo ulikuwa haukuona mwingine, lakini Mungu akakupea huyu msichana ambaye anaitwa Ann siku ya leo. Neno la kwanza ambalo nataka kuwapea ili maisha yenu ifanikiwe, ili ndoto zenu ambazo mko nazo kimaisha iweze kufaulu, neno la kwanza ambalo nataka muitilie maanani ni kuweka msingi wa Mungu katika ndoa yenu. Kwa sababu pasipo Mungu maisha haya ambayo tuko nayo haitakuwa na maana. Kwa hivyo kwa mambo yote ambayo mtafanya, kwanza ukiwa mzee wa boma, ambayo Biblia inaweka majukumu ya mzee wazi ya kwamba you are the head of the family. Number one, for you to be successful, for you to be a strong man, la kwanza, wacha Mungu awe kipaumbele kwa maisha yako. Na Mungu akiwa kipaumbele kwa maisha yako, then you will go to the right direction. Na kwa sababu Mungu amekupea uwe msingi au kichwa, huyu mwanadada wetu atakuwa akienda the right direction, maana wewe unaongozwa na Mungu na unaenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Chebet,
Ya kwamba huyu Omar ni kichwa, na Biblia inasema ulipotengenezwa ukiwa Adam, ukiwa Hawa, Biblia inasema we ni msaidizi. Kwa hivyo wewe umekuja ili kumsaidia huyu Omar. Na neno la kwanza ambalo Mungu atakusaidia, mwanamke mzuri anayeweza kujenga nyumba yake. Biblia inasema mwanamke mzuri anayeweza kujenga na mikono yake nyumba ni yule ambaye atajitegemeza mbele za Mungu au kutegemea Mungu kwa maisha yake. En Kalenjin komwoe ng'oliot kole kole kwondo neng'om koteche konyi.
Eng eunekchik inegei. Kotogunot kora kole neberber kobuten eunekchik inegei. Kwa hivyo Chebet, amache amwaun ng'alek che ng'eringen kwa kiboityotab Jehova. Chomiet nekinyoru sicham tupchenyo Omar. Ako mafailen the love ambayo ulikuwa nayo kwake, ndiye amekuja nyumbani leo. Ninaomba Mungu akusaidie ili uende kufanya kile ambacho Omar alikuwa anatarajia. La kwanza, Biblia inasema mwanamke awaye yote ni kuheshimu mume wake. Heshima, kwa maana yeye ni kiongozi wa boma. Lakini la pili, wewe ukuwe na heshima ili uweze kufanikisha ndoto ya ndoa yenu. Na hiyo itafanikiwa pia ukijua Mungu, kwa sababu Mungu ndiye msingi, Mungu ndiyo kila kitu katika maisha haya. Pasipo Mungu, maisha inaweza kuwa ni jambo ambalo haiwezi kuleta faida yoyote. Lakini plus God, every dream that we have in life will come to pass, and we are going to realize every dream that we have in this life. Kwa hivyo Omar, neno la kwanza, tegemea Mungu. Chebet asimame na heshima yake kwako, na nina imani ya kwamba ndoa yenu itabarikiwa, ndoa yenu itaenda mbali. Kwa ndoa, nimeshukuru kama ni kitu tu ambayo haina maana. Unasikia wengine wanaoana kwanza, pengine mataifa mengine watu wanafanya ile inaitwa contract. Mtu anakuambia tuoane after 2 years tuone kama tuta renew. Lakini the purpose of God from the beginning ilikuwa ni kwamba wakati mwanamume na mwanamke wamekutanishwa, ni only death will separate them. Ni kifo tu peke yake ambayo inaweza kutenga. Kwa hivyo, it is my prayer, and it is not for only Omar and Chebet. It is for all of us. All people who are married, let us take the institution of marriage seriously, and let us know it is the institution that God has given us. Kwa hivyo, Chebet, stick to this marriage forever. If God will tarry for many years, lazima hii ndoa idumu. Kwa sababu nilikuwa nyumba na niliona wazazi vile wanavyoketi wana furaha wakiongea mambo yenu. Na mwisho unaona akiwapea baraka. Muende na mubarikiwe. Kwa hivyo ni ombi letu kwenu ya kwamba Mungu atakuwa sehemu yenu na Mungu atatimiza ndoto yenu, kwa maana baada ya kukutanishwa kuna baraka ya watoto. Omar, number 2, pillar number 2 for a successful marriage, you ought to be hardworking. Na nimeshukuru kwa sababu ile ushuhuda nimesikia kidogo ni inaonyesha ya kwamba wewe si mtu wa kulala. And because you are hardworking, Mungu atawapea watoto. Ni vizuri watoto wapate wazazi walio na mwelekeo. Ni vizuri watoto wakikuja wajivunie ya kwamba tuko na wazazi ambao tunawaita wazazi. Kwa hivyo Omar, number 2, ukuwe mtu wa bidii. Ukuwe mtu wa bidii kwa maisha yako yote. Chebet, I want to challenge you also to be a good manager, because when this man is going out to kutafuta, Iye kwa good manager, be a good manager to manage everything ambayo imekuja mbele yako. Be a good wife. But Omar, I want to confirm to you, this lady ni ile Biblia inasema ni nani atakayepata mke mzuri. And I want to confirm to you, ingawa sijajua vile ndoa yenu itakuwa, but I know the qualities ile ako nayo. And I want to believe ya kwamba atakusaidia na mtakuwa na ndoa nzuri. Chebet, go and be a good manager. Wacha Ukuwe mfano kwa ndoa nyingi ambazo zimekuaga. Let people emulate what you are doing. Chebet, ninakuombea Mungu na naomba Mungu akusaidie, na najua ya kwamba ndoa yenu itafanikiwa na ndoa yenu itakuwa mifano kwa ndoa nyingine. Ili nisiseme mambo mengi, ninataka kurudia ya wazazi. Kama kuna mtu Omar anayeshika baraka za mtu ni Mungu na wazazi. Leo baada ya kupewa msichana huyu, mumebarikiwa, mko na wazazi wa pande zote. Ninaomba muwaheshimu wazazi. That is what the Bible says. Mkiheshimu wazazi, Biblia inasema mtabarikiwa na hata miaka nyingi mtapewa hapa duniani. Meaning, even the dreams that you want to achieve in this life, it will come to reality because you have the blessing from God and your parents. Kwa hivyo, mheshimu wa wazazi wa pande zote. Heshimu wazazi wa Chebet, heshimu wazazi wa Omar Chebet. Kwa sababu Mungu amewapea hawa. Na muungane na hiyo upendo ambao ulikuwa, ambao Mungu amewapatanisha mkuwe kitu kimoja. Ya mwisho, kwa sababu tumekupea msichana leo na tumesikia kwamba bado kuna sherehe ambayo itakuwa mbele. Tunashukuru tukiwa kanisa, tunashukuru tukiamini ya kwamba siku hiyo Mungu akitufikisha tutakuja kufurahia na kushukuru Mungu. Kwa hivyo wacha Mungu awaweke na wacha Mungu aendelee kukaa nanyi na Mungu aendelee kuwabariki na kuwafungulia milango ambayo mnatarajia Mungu afungue. Kwa sababu ya saa, na tunataka kila kitu iende mahala pake. Sitaki kusema mambo mengi. Nikiwa mchungaji na tukiwa wakaaji wa area hii, Omar tumesema asante kwa heshima hiyo. Wazazi wa Omar, asante kwa heshima hiyo. Na watu wa Bikwen kwa ujumla, asante kwa kuja kushuhudia safari ya msichana wetu Chebet. Kwa hivyo Mungu apate kuwabariki katika jina la Yesu. Asante sana MC.
Ay, hapo vipi? Sasa nataka tufanye ratiba tofauti, si ndio? Tukate keki. Zima hiyo mic yako pastor. Tukate keki, twende vote of thanks, closing prayers, ndio tukipeana zawadi inashikana na entertainment tekete. Si ni sawa? Hapo sawa, watu wa Bikwe. Mshazoea hivyo? Watu wangu wa Ravine sivyo sawa? Ndio mvua ikianza na tumeshakata keki, tushafanya vote of thanks, closing prayer, tukishapeana mazawadi, ukitaka kwenda uko free kwenda, sivyo? Manake nikisema mazawadi najua tutachelewa juu ya muda. Haya, sasa ni wakati wale wote wa keki wako wapi? Keki ingekuwa imefika hapa, naona watu wangu kutoka Ravine.
I sing this song because of you, because of the love you made me know is true. I sing this song because.
Special kind of woman. Oh yeah. Imama ya agwa ya. Ngozi Chukwu bụ nke ya. She's a virtuous woman. Maka na ezi nwanyị dị ụkọ. Oh yeah. Ịma mma ya bụ agwa ya.
DJ.
Okay.
Yeah.
Kabla sijaendelea, ningependa kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Leo ni siku ya furaha kwa sherehe ya Chebet. So we thank God, tunashukuru Mungu kwa ufanisi wa sherehe ya leo. Pia ningependa nikushukuru Chebet. Ni wewe ndio umetufanya Jumuika mahali hapa siku ya leo. Pia niko na one or two words ya kukuachia Chebet. Ya kwanza, Chebet, since tumekuwa kwa church, naomba ukaende ukaendelee kudumu katika neno la Mungu. Nyumba yako utaijenga kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Pia Chebet, ukifika huko kuna sauti mingi from outside. So Chebet, nakuomba ukapate ukamwombe Mungu akakupe ufafanuzi, ukapate kujua ni yapi ambayo yatajenga nyumba yako na yapi yatabomoa. Bwana asifiwe. So sitauvuta. Kwa majina naitwa Lynn Rono, nampea dada yangu akapate akaendelea.
Amen. Bwana asifiwe. Watu wa Ravine oye. Muko? Amen. Pia nami niko. Nataka nishukuru Mungu jioni ya leo. Mungu amekuwa mwaminifu tangu tulipoanza kupanga hii sherehe ya Ann na Omar. Ametuonekania, ametushindania mpaka leo tuko wote hapa. Si ni Mungu?
Kimbilio.
Kwa hivyo katika maisha DJ. Kwa hivyo naitwa Joyce Yesu. Kwa hivyo DJ,
Studio.
Wow. Watu wa Ravine. Hey, muko? Hey, leo ni leo. Sema kesho ni? Yeah. Kwa hivyo kabla hatujafanya kazi yenye iko mbele yetu, niko na maneno mbili nataka niambie Ann na Omar. Omar, simama hapo kidogo. Nataka nikwambie kuwa Neno la Mungu linasema mtu akipata mke amepata kitu njema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo umepata hali, umepata kitu njema kwako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kitu yenye nakwambia, mwende mchunge kwenu na neno la Mungu. Mtie maanani neno la Mungu ili nyumba yenu ipate kusimama, ni kutia neno la Mungu. Kaa chini. Hey, mbona unacheka? Ni siku yako. Hey, mpigie makofi jameni. Amefurahi. Kwa hivyo Han, amache amwaun eng kutitab gaa. Hey, watu wa Rabi mnasikia? Nataka niongeleshe leo. Mwae ng'olyotab Jehova kole eng Methali kole kwondo neng'om koteche konyi, kotechen eunekchi, ko neberber kobute eng eunekchi. Neno la Mungu linasema mke mwema hujenga nyumba na mkono yake, na mke mkumbavu hubomoa na mkono yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ann, tafadhali kwitech iku kwondo neteche konyi eng eunekchi, ko teketab kot ko keteke ng'olyotab Jehova. Bwana asifiwe. Ukifika huko, enda kanisa, heshimu wazazi ili Mungu awabariki, na Mungu atawainua kiwango yenye muko sasa, na atawainua. Sikotelel kot Chebet ko keteke ng'olyotab Jehova. Bwana asifiwe. Amwae sambo, ukisimama na neno la Mungu nyumba yako itasimama. Hata kitu ikikuja lazima ufunge leso, kitambaa, ili unapoingia jikoni mambo iko shwari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaelekea sasa kufanya kazi. Chebet ako jikoni. Omar lazima afunge kitambaa. Hey Omar, ni siku yako. Lazima afunge kitambaa ili anapoenda huko mambo iko sawa. Hey, sasa ndio tunafanya kazi sasa ya jikoni. DJ.
Link Destiny Studio.
Like the moon and the sun, she's worth more than gold.
Chebet na blush.
The stars in the sky,
Omar. Hiyo ni dedication eh?
she's worth more than diamond.
Umefanya Chebet na blush. Mpaka akasema oh.
DJ.
She's worth more than silver.
DJ.
Hey, tulikuwa kwa usafi, lazima tukue wasafi ndio tuingie jikoni. Hey, si ndivyo? Haya, kwa hivyo Chebet ukimaliza kufunga leso, hey, saa yako usafini. Hey. Chebet alituambia kuwa lazima niambie wazazi wangu kwa heri na majirani. Kama kuna jirani, kama kuna rafiki mwenye alikuwa hapo kando akitazamia Chebet, pole sana. Mwambie pole. Chebet ameenda. Kwa hivyo alituambia nitapiga ugali yenye iko mbele yetu ili aambie watu bye bye. Bwana asifiwe. Tunataka tuone Akikata keki aonje na ambie wazazi wake bye. Omar, hey, Omar. Iko keki Ravi? Hakuna? Hatuwezi kuja keki ya harusi? Chonjo. Bye. Kwa hivyo hii ni ya wageni yake na wazazi wake wakiambia bye. Basi tutakuja huko. Poa. Kwa hivyo tunaendelea, kabla hatujaomba tunakata kwanza alafu tuombe. Makofi jameni, sikie makofi, sikieni makofi. Wacha sione akilisha rafiki yake.
Aya, tuombe. Mwenyezi Mungu, tuko mbele zako jioni ya leo. Tunashukuru kwa sababu ya chakula ambacho kiko mbele yetu, na tunaomba tunapoenda kula uweze kuibariki na kuitakasa, kwa maana tunaomba kwa jina lako.
Haya, makofi jameni. Omar, mambo iko aje? Hey, Omar. Hey.
DJ natupa kwa umbali ngoma.
Haya. Wacha Chebet alishe rafiki yake. Aoje kwanza. Alafu watu waambie vile iko. Iko aje? Iko aje?
Iko smart.
Mpige makofi jameni.
Ni chakula yake.
Saa hii analisha rafiki yake. Jameni, mpigie makofi akilisha. Tunaona atalisha marafiki. Tumtoe marafiki huko nao. Mambo iko shwari. Haya, makofi jameni. Sioni makofi, kwa nini hamupigi makofi jameni? Chebet, saa ile unalisha watu kwako, lazima thermos ya chai iko hapo na wanateremsha na chai ama maziwa.
1 2.
Makofi jameni, si unaona amefanya kazi. Haya, alishe, nataka aende alishe wazazi wake saa hii. Anzie wazazi wake, alafu wazazi wa town.
Tunaomba nafasi hapa.
Wazazi wa town, mkae jojo hapo.
Hapo.
Muonje kama anajua kuwapikia huko.
Mnasimama kidogo mami. Leo tu heshima kidogo. Wacha tuone akichukuliwa mbele kubwa tembee. Kwa mnyonge, lakini si sana.
Tupige makofi Ann tafadhali. Analisha wazazi wake siku ya leo. Anaambia wazazi bye.
Haya. Na watoto songeni hivi. Haya, Mama Omar na Baba Omar vipi? Mama ako mbali. Na wale wanachukua simu, kamera zenu hizo, mnapea jamaa wale wanarekodi video vizuri. Mzee Mfunga. Anti Nyago Jangu. Sinivo, Jangu ni kuja.
And for you, ninabadili mienendo yangu Baba. Nawe, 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 pamoja nawe, nawe, pamoja nawe, jenge boma nawe, nawe.
Mpaka hapo tumefika mwisho wa keki, na ninaambia tu wacha Mungu awabariki. Mnaposafiri msafiri salama. Tukutane tu Rafin keki.
Wamama woye. Wamama ah. Wamama woye. Wababa. Kumbe nimesikia bezo. Kumbe mlikuwa mnaelewa. Haya, ningeita Misoi. Tunataka kufanye vote of thanks, tufungiwe na maombi, alafu tuanze zawadi tukienda entertainment teke teke, sivyo? Ndio kishikana inashikana, si eti zawadi nusu tena tunakula pause. Tukianza na pande hii, tunamalizia pande hii, tunafunga na entertainment hapa. Vipi Anwar? Tunapunguza uzee. Misoi, karibu sana. Uchukue muda mfupi, time imesonga.
Asante, asante sana. Haya, hii fursa nimepewa nipeane vote of thanks ama shukran. Kwa hivyo ningependa kuwatolea nyinyi shukran watu wote wenye walitusaidia kifedha, kimaoni, kinguvu na hata vile hata vitu ambazo tumezitumia siku hii ya leo. Tungependa kuwashukuru na tunaomba Mwenyezi Mungu awaongezee nyinyi kushinda yenye mmetupatia leo. Wageni wetu
Tungependa kuwashukuru kwa ile kazi tumeona mbele yenu. Tunawatakia safari njema. Mkifika kwenu mumebarikiwa, mumekuwa na wengine ambao kesho mtaenda fanya kama hii ya Chebet. Kwa hayo machache, mimi nataka niwashukuru na mimi nataka ni muulize Mwenyezi Mungu awabariki na awabariki na awabariki. Asante.
Hapo vipi? Hapo vipi? Wenye mazawadi pia na nyinyi muwe tayari, sawa? Tukisema ni mazawadi, tunachapa zawadi tukitoa vumbi. Kama ni Lakwan tunaenda nayo, Legetio tunaenda nayo, Doluka leo tunacheza mpaka Kijaluo, bora ni harusi, sherehe yote, si ndio? Nataka watu huko leo mtaona vumbi. Pastor, masani yako utufungie na maombi, tuanze kupeana zawadi tukiingia entertainment teketeke.
Ya kuchangamka hapa atachangamka na kikombe ya chai.
Hapo sawa.
Basi tunataka kufunga kwa maombi. Kwa hivyo nataka sisi zote tutulie mahali tuko ndio tuweze kuomba. Basi tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tumerudi kwako tena jioni ya leo, kwa sababu tulipoanza tuliomba ya kwamba uwe pamoja nasi, na hakika umekuwa mwaminifu, umetuongoza tangia sherehe hii ilipoanza, tukaendelea na vipindi tofauti, na sasa tumefika mwisho. Tuna kila sababu ya kukushukuru. Asante kwa sababu umesababisha sherehe hii ikafana, na tumefurahi kwa ajili ya kijana wetu Omar na msichana wetu Chebet, na sherehe yao imefana. Mwenyezi Mungu tunasema pokea sifa na utukufu. Asante kwa sababu tunapoelekea hata kusherekea kwa kupeana zawadi, tunaomba ya kwamba uwe pamoja nasi, na mwisho wageni watakuwa wakirejea makwao. Tunaomba uongozi wako kwa barabara zote, wale watakaotembea, wale watakaotumia magari, tunaomba wafike kwa amani, kwa sababu wamekuja kwa sherehe ya furaha na amani. Kwa hivyo kwa kila jambo tunalete kwako kwa shukrani, tukisema pokea shukrani zetu, maana umetusaidia kwa sherehe hii na sherehe imefanikiwa na sherehe imefana. Kwa hivyo Baba, tunakushukuru tukikupa sifa na utukufu kwa kila jambo, na tunaomba yote katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen. God bless you.
Tutapeana zawadi mila na desturi, maanake hatuwezi waweka kwenye mvua, tutapeania zawadi pale tukienda teketeke. DJ, tunaenda sasa, sasa ni kutoa baridi, tukipeana zawadi ni tekete. Tunaanza na wenyeji alafu tunamalizia wageni. Misoe, change of program ama vipi?
Bas, abwati ale lagok tugul chemito yu. Kakoit lakwa ngebe yu mito yu kiyoen chaik sikekonok chaik en yon. Chaik chemi yu kobo biik cheechen. Ko lagok tugul ongebe yun.
Twende. Twende. Haya. Okay. Haya. Twende. Twende. Twende, ongeza mfuringo, ongeza mfuringo. Songa nyuma. Haya, unacheza kama unaoga. Hapa. Haya. Wapi kelele kina mama? Shingo. Shingo. Haya. Shingo. Peleka shingo. Ati nini? Alafu tunaenda chini. Alafu pepeta, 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 chini, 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 chini. Inua. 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 Zunguka. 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 Alafu hapo pole pole. Piga, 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 piga. Haya. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Tele. Alafu unapepeta. Zote imezidi. Wapi kelele kina mama? Funga leso, funga. Zunguka, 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 zunguka. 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 Wote kina mama kwenye mstari. Mazawadi, mazawadi. Mami zunguka, zunguka. Twende. Zunguka, zunguka, zunguka. Twende, twende, twende. Rudi nyuma. Nyuma. Rudi nyuma. Rudi nyuma. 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 Shika kiuno, kiuno, kiuno. Twende chini, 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 chini. Ah, piga kelele kina mami. Ikishika bendi ai. Twende, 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 twende. Hapa. Hey. Alafu twende. Hey. Haya. Wewe. Ah. Unaenda mara mbili. Hey. Alafu alia. Unashika kichwa. Shika. Twende mbele, twende mbele, twende mbele, twende mbele, twende mbele kina mama. Aya. Aya. Ati nini? Ambia mwenzako, pigia mwenzako makofi kwa hewa. Kwa hewa. Kwa hewa. Kwa hewa. Kwa hewa. Hey. Very nice. Omar ako very nice. Kila mtu ako very nice. Ambia mwenzako, ai. Umekula. Ambia mwenzako umekula. Umekula. Bado. Mami, ninaona hapa bado anapanga. DJ uko tayari? Zawadi ziko. Haya. Na mnapenda zawadi? Nataka nisikie kelele kina mama. Wapi? Yeah, very nice. Yeah, very nice. Yeah, very nice. Yeah, very nice.
Amomika, karibu sana.
Ngoja. Mabega, mabega, kichwa, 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 kisigino, kisigino, wewe, wewe, kisigino, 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 kisigino. Mabega, hey, zunguka, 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 zunguka. Wabebe, wabebe, na mnapeana zawadi. Shika kichwa, tingisha kichwa, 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 kichwa. Wale wanasema kisigino, kisigino, kisigino. Hey, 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 wapi miguu juu? Twende, twende, twende. Ah, miguu shina. Wapi Omar, wapi Omar? Oh. Haya. Oh, ya, uborashi. Hapo sawa, zunguka, zunguka. Zunguka. Mabega, mabega. Unaona Omar anaelewa. Kichwa, kichwa, kichwa. Kichwa, kichwa. Kichwa, kichwa. Hey. Hapo sawa. Hapo vipi? Haya, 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 haya. Kama umemaliza mazawadi, tunataka wageni waingie. My dear. Haya, Omar unamwambia my dear. Eh, my dear. You look to me. I look. Hey. Haya. Hey. Ati nini? Ati nini? Ati nini? Hey. I love you. Ati hapo sawa. Ati nini? Ati nini? DJ. Wageni waingie, wageni waingie. DJ, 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 DJ. DJ. Hapo sawa, hapo sawa. Tunaona zawadi, watu wageni wapeane zawadi, manake mvua pia inakuja. Watu Ravine mpo? Ravine mpo tayari? Tuoneshe vile sisi hufanya, sivyo? Ah, naogopa na wako nyumbani. Na wanasema mcheza kwao tu. Mgeni akija unapona, sivyo? Haya, haya. Haya, wacha wamalizie. Haya, DJ unatafuta ile yetu Doluka. Ngoja. Hapo sawa. Tunataka tufanye teketeke manake pia wewe ya leo imetubariki sana. Tunaingia tukipeana mazawadi. Watu wa Ravina. Naona mafungua njia hapa. Kina mama, twendeni, twendeni. Wapi watu wangu? Twende, teremka mpaka chini. Unaona? Twende, twende.
Wanasema mcheza kwao hutunzwa. Abdi Jafar. Sabina. Sabina. Hiyo imetosha ama haitoshi? Ah, Chebet wasema vipi? Twende mpaka kesho. Anasema twende mpaka kesho kutwa. DJ tunarudia hiyo na kuleta mazawadi. Sivyo? Alafu tukimaliza kupeana mazawadi kwa Kapsande, sisi wote tunaingia pamoja, tunachanganya kuchanga. Alafu baridi na hii. Tukishapeana zawadi, watu wa Belkwen mnaingia kati. DJ shikilia kidogo. DJ. Nikisema wageni wote, hata Kamelilo ni wageni. Sivyo? Very nice. Achoma mmesema nini? Kamelilo, Kamelilo. Haya, koroga, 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 koroga. Shika simu. Twende, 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 twende. Shika simu juu, shika simu juu. Haya, pigia Chebet, pigia Chebet. Pigia Chebet simu. Haya.
Karibu sana.
Alafu Chebet anapika, sivyo? Chebet koroga. Twende.
Barikiwe kabisa.
Twende. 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 Alafu hapa. Alafu weka. Twende. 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 Hii ni maringo ya Kamelilo. DJ, DJ, DJ. Hapo sasa. Mimi nataka Omar. Hii ni Waluya. Unamwambia I look you, alafu tukizungu Lego de team wa DJ. Hapa twende, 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 kila mtu, kila mtu, kila mtu. Angalia ndani, angalia ndani. Angalia ndani. Angalia ndani. Ndani, ndani, ndani. Ambia mwenzako asonge kando. Songa, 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 songa. Aya, aya, aya. Aya. Kisigino, kisigino, kisigino. Kisigino. Hey.
Chukwu bụ nke ya. She's a virtuous woman. Maka na ezi nwanyị dị ụkọ. Oh yeah. Ịma mma ya bụ agwa ya. Yeah. Ngozi Chukwu bụ nke ya. Oh no. She's a virtuous woman. Maka na ezi nwanyị dị ụkọ. She is very strong, a woman of dignity. She is prayerful, obi dị ya. Yeah. Ugegbe oyibo oh no. Nwanyị manarịa onye ọma m si mụ jisi ike n'ọrụ, emesịa ọ ga-adị mma. Ịma mma ya ya. Yeah. Ngozi Chukwu nke ya. Baby mo, she's a virtuous woman. Maka na ezi nwanyị dị ụkọ. Ịma mma ya bụ Ngozi Chukwu nke ya. Maka na ezi nwanyị dị ụkọ. Ịma mma ya baba ya. Ngozi Chukwu nke ya. She's a virtuous woman.
Hey, na wenye wanasambaza chai kuna majamaa kwenye benchi huko kwenye viti, si ndio? Kabaridi nako. Hey. Inaitwa njeve matetema mti yangu. Hey.
Baridi iko sawa sasa.
Lakini tunasema hii ni kidogo ya Nyahururu inakuja na vumbi. Hata ukiangalia mwenzako umuoni. Hapo DJ tunashikilia. Alafu unapanga hiyo playlist, tukitoka hapa ni teketeke. Teketeke.
Worth more than gold.
Tunangoja tu kina mami wavalishe kwanza alafu
Stars in the sky.
tujue ni aje. Shida ni kubwa juu nimekuchezesha sana.
Ngozi Chukwu nke ya. She's a virtuous woman.
Ochi. Mami umemaliza?
Maka na ezi nwanyị dị ụkọ.
Kabaridi kamingi. Madam. Madam naona unaita kina mama wote. Mami wote kujeni mwinue kitambaa hapo juu. Moja kuogopa. Sasa nyinyi ni familia. Na DJ unaweka very nice. Karibu. Ninyi wote kina mami barikini urembo wenyu ama vipi bana? Mko tayari? Ah, DJ unashika hapo. Unaona wamama wanajipanga. Mko tayari? Tuachilie. Lego de tune ma DJ.
Elder Records.
Hapo unapiga kelele. Wapi ile kelele ya mama?
Yeah, very nice.
Hapa. Ambia watoto bye bye. Ati nini? Ati nini? Wapi Chebet? Wapi Chebet? Twende. Ndio huyu. Hey, tena mikono juu. Mwambie umeenda. Haya, tunaenda. Watu wa Kameleo vipi? Mwambieni bye bye. Hapa vipi? Tuibuke kidogo alafu